Nguvu ya Yesu itakusaidia. Kinachotakiwa sasa hivi, nataka usikie neno la Bwana. Neno la Bwana ndio litakuvusha. Hapa hautajisikia habari za kitambaa. Hapa hautasikia habari za mafuta. Hapa hautasikia habari sijui unakanyagwa tumbo tunafunguliwa. No, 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 no. Hapa utalisikia neno la Kristo pekee. Utasikia habari za damu ya Yesu. Na leo nataka tuseme kidogo kwa habari ya damu ya thamani, damu ya upendo, damu yenye neema. Hebu tusome kidogo maandiko matakatifu alafu tuendelee. Msomaji wangu naomba unisaidie. Soma katika kitabu cha Ibrania sura ya 7 mstari wa 22. Wewe unakuja na pa kuandika. Injili ya kipindi hiki watu walishachanganyika, walishaichakachua injili. Majambazi walishaingia kwenye injili huko. Kwa hiyo kuanzia kesho nimekusamehe. Leo nimekusamehe bure. Wewe unakuja sehemu ya kuandika, unaandika, ukirudi nyumbani unajikumbushia. Soma hapo tusikie wote.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Waebrania 7 mstari wa 22. Yesu anasema, basi kwa kadri hii
Basi kwa kadiri hii
Yesu amekuwa mdhamini wa
Yesu amekuwa mdhamini wa agano
lililo bora zaidi.
lililo bora zaidi.
Mstari wa 23.
Nashukuru. Twende sura ya 8 mstari wa 6. Waebrania sura ya 8, kama naandika, kama unasikia pia huko umefungiwa na mume wako, sauti inaingia mpaka chumbani, uandike hayo maneno. Waebrania sura ya 8 mstari wa 6.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Soma.
Lakini sasa amepata huduma iliyo bora zaidi,
Lakini sasa kwa njia ya Yesu tumepata huduma iliyo bora zaidi,
kwa kadiri alivyo mjumbe wa agano
kwa kadiri alivyo mjumbe wa agano lililo bora
lililoamriwa juu ya ahadi.
lililoamriwa juu ya ahadi zilizo bora.
Amen.
Naomba usome tena Ufunuo wa Yohana sura ya 5 na ule mstari wa 9.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Nao waimba wimbo mpya wakisema,
Nao waimba wimbo mpya wakisema,
wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu
wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu
na kuzifungua muhuri zake,
na kuzifungua muhuri zake,
kwa kuwa ulichinjwa
kwa kuwa ulichinjwa
ukamnunulia Mungu kwa damu yako
ukamnunulia Mungu kwa damu yako.
watu wa kila kabila
Na tumakabila tote twa Tanzania tuko hapo,
na lugha na jamaa
na turugaruga twenu tote tuko hapo, na taifa lote la Tanzania liko hapo.
na taifa, ukawafanya kuwa ufalme
Ukawafanya kuwa ufalme na makuhani.
na makuhani kwa Mungu wetu,
Hebu sema, hebu kula posi, sema ehe. Sema makuhani wamevamia mkoa wa Manyara. Lazima mambo yapinduke.
nao wanamiliki juu ya nchi.
Nao wanamiliki juu ya nchi. Mtumishi wa Mungu, kazi yako ni njema. Bwana Yesu barikiwe. Kazi yake ni njema. Naomba niongeze mstari mwingine ili nikianza ninachokisikia ndani ya moyo wangu. Ndio maana nimetamani watu wote wakae chini. Waefeso sura ya kwanza. Msije mkasema yule mhubiri hakusoma soma neno la Bwana, maana siku hizi mnajadilify. Waefeso sura ya kwanza na ule mstari wa 7. Ukiwa umekaa hapo hapo au uko nyumbani, unifuatishe ya maneno. Sema, katika yeye huyo Na hili ndiyo neno la Bwana. Naomba unitolee hii vizuri. Leo niseme kidogo na watu wa makabila yote. Alafu Babati mmebarikiwa sana. Tanzania yote tuko hapa. Tanzania yote. Tanzania yote tuko hapa. Kwa hiyo mkoa huu kwa namna zozote lazima ubarikiwe. Ukatae, utoe sijui Manyangala nini huko, hayo ni ya kwako. Tumekanyaga ardhi ya Manyara, lazima ibarikiwe. Nataka niseme kidogo kwa ufupi sana kwa habari ya damu ya Yesu. Biblia inaniambia kwa kadiri hii Yesu Kristo amekuwa mjumbe wa agano lililo bora. Ina maana kuna agano lingine tofauti na hilo. Kwa nini? Kwa damu yake. Siku moja Yesu alikuwa anaenda pale msalabani, walikuwa wanampeleka pale msalabani, na wakati anaenda pale msalabani, moja kati ya kitu ambacho shetani anajuta mpaka leo ni kwa nini Yesu niliruhusu akaenda msalabani. Na akiwa pale msalabani, damu iliyotoka pale ilitengeneza agano, ilitengeneza udhamini wa kiagano ambao hakuna ulimwengu wa roho usiojua kazi ya damu yoyote. Ninaposema ulimwengu wa roho, unielewe vizuri. Ulimwengu wa roho wa nuru na wa giza, hizi zote mbili zinaelewa damu yoyote inavyofanya kazi. Na ndiyo maana Yesu Kristo akaona ni vyema damu iliyomtoka pale akatengeneza udhamini wa kiagano. Agano hilo linaitwa agano la milele. Na agano hili, maana ya milele, miaka isiyo na idadi, miaka isiyo na hesabu. Kwa nini? Na mwandishi wa Ibrania ananiambia katika ile sura ya 12 na ule mstari wa 24 anasema, na Yesu amekuwa mjumbe wa agano jipya, na damu yake ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Abeli. Okay, twende hivi, twende taratibu. Kwa nini leo najisikia kusema damu ya Yesu? Hebu daka hicho kidogo kusema cha kwanza. Kwa nini nasikia kusema hiki? Tunapozungumza damu ya Yesu kwenye injili namna hii kweupe, tunapoitaja damu ya Yesu tunatangaza kufutwa kwa shetani na kazi zake zote. Ungenielewa, ungempigia Bwana Yesu makofi. Tunatangaza kufutwa kwa kazi zote za adui shetani. Inawezekana kwenye anga hili watu hapa ni walevi sana, si sawa? Inawezekana labda kuna uchawi sana. Hizo ni kazi za shetani. Tunapoihubiri damu ya Yesu kweupe, tunatangaza uhai wa Yesu. Nasema Yesu hai, Yesu hai mahali hapa. Biblia inaniambia hivi, nao waimba wimbo mpya wakisemaje? Unastahili mwana kondoo Na kabila lako lipo hata kama walitajwa na serikali yoyote duniani. Mwambie na kabila lako lipo hata kama litajwaje na serikali yoyote duniani. Mwambie na lugha yako ile ipo hata kama haifahamiki na dunia nyingine. Makabila yote tukapewa udhamini kwa damu ya Yesu. Leo tuko mahali hapa Babati, tumeunganishwa kwa damu ya Mwana-Kondoo. Tuko mahali hapa tumenunuliwa, tuko salama kabisa. Hebu sema ehe. Shetani anamwogopa mtu mmoja aliyemwamini Yesu, akaiamini damu ya Yesu, maana anaelewa kwa damu ya Yesu, na wakamshinda kwa damu ya Mwana-Kondoo na kwa neno la ushuhuda ambalo hawakupenda maisha yao hata kufa. Sasa maana ya kununuliwa, dola. Najua hapa mnanifuatilia mpaka nchi za nje. Dola haina kiwango cha kutununua sasa na ufalme wa Yesu. Kiwango, hela yenye nguvu sasa hivi duniani haina thamani ya kutununua. Mbuzi haina kiwango cha kutununua. Ng'ombe haina uwezo wa kutununua. Tumemwamini Kristo. Yeye ni niko ambaye niko. Sema amen. Mimi naelewa kuna fedha zina trend duniani na zina thamani kubwa, ila zina viwango vya kutununua tukawa sawasawa na Mungu. Nchi nyingine zikitoa msaada zinaleta na masharti, na sasa hivi kuna masharti mengine unakubali kuwa shoga. Hebu kama ni mwanaume mwangalie mwanaume mwenzako. Hebu shika kichwa chake, shika kichwa chake. Shika kichwa chake, mwambie yani kwa akili hizi unakuwa shoga wewe. Kama umekaa karibu na mwanamke, shika kichwa chake. Mwambie kwa akili hizi unakuwa msagaji wewe. Unajua ili upate nini? Ili udhaminiwe, eti upate mkopo. Huo ndio udhamini. Lakini hapa nina taarifa njema kwa Manyara. Hapa nina taarifa njema kwa mama mmoja wa Babati. Hapa nina taarifa njema, tumenunuliwa bure. Nimekuja kukuambia ya kwamba uko salama kwa Yesu, uko damu ya thamani ambayo sio ya kawaida. Na leo, na leo, na leo iko kwenye viwanja hivi, iko kwenye viwanja hivi. Haleluya! Huko hautaulizwa kodi. Sema kodi. Huko utaulizwa uko tayari kumpokea Yesu? Nasema ndio, niko tayari. Ukinunua kitu sokoni, huu muziki umenunuliwa. Ninaamini kuna kifaa kinachodhibiti ubora wa bidhaa ya muziki, si sawa? Tanzania kinaitwaje? Sasa ili ukidhi vigezo vya mbinguni kuna kitu kinaitwa damu ya Yesu. Na hii damu haipatikani hapo unapoabudu wewe, haipatikani kwa mchungaji wako huyo. Anayo Mwokozi Yesu. Aliniambia niseme jioni ya leo, haleluya. Hebu gonga high five na mwenzako, mwambie wewe umenunuliwa kwa damu ya Yesu. Alafu geukia Tulia, mtulie, mtulie, mtulie. Kwa hiyo kitu kikinunuliwa kinakuwa miliki ya mtu fulani. Sisi kwa damu ya Yesu tukinunuliwa tunakuwa miliki ya Mungu. Shetani, mapepo, wafuga majini wote wanakuwa. Wewe umeelewa nini? Sasa unataka shetani apoteze uhalali kwenye maisha yako? Njia iko moja jioni ya leo nimetangaza, ni ya kumwamini Yesu pekee. Nilikuwa nahubiri nchi moja, sitaki kuitaja, nikakuta kuna nabii mmoja, nabii Aumae, ameng'ata watu kama mtaa wote huu. Yaani pale ni watu wa Babati, hapa ni mjini sawa. Yule nabii anaimba wimbo, hakuna Mungu kama wewe Baba, hakuna Mungu kama wewe Baba. Akiimba hiyo nyimbo, mama watu umeenda pale, hujalala usiku kucha, umekaliwa mgongo, maana hata mwenyewe umeamka mabega yanauma. Baba wa watu, kijana wa watu, unaenda pale, akiimba hivyo hivyo anakung'ata. Akisha kukung'ata anatema pembeni. Akisha kutema unaona ametema ulezi kule, anasema hivi ndio vilikuwa vinakusumbua. Wakati tumeenda kwenye mkutano wa Injili, nikakuta watu mtaa mzima, ni mwingine hapa, hebu fikiria mke wako umelipa mahari mtumishi wa Baba, alafu anasema nenda ibadani na mtandio wake, nenda ibadani, anarudi unaona ameng'atwa. Ilikuwaje ibadani mtumishi wa Baba? Nikasema anafanyaje? Akaniambia anafanya hivi na hivi na hivi. Nikasema Nikasema mlichelewa wapi? Iko damu ya Yesu. Ambayo ukimwamini Yesu unakuwa salama wewe. Watu wakasema Maana watu wakafikiri na wewe unataka uanze kutung'ata kama huyu. Nikasema hamna kung'atwa hapa. Kwa kupigwa kwake Mwokozi Yesu sisi tuko salama. Hebu geukia jirani yako mwambie, kwa kupigwa kwake Yesu wewe uko salama na uzao wako. Mwambie shetani hana uhalali mahali popote. Geukia wa pili, geukia wa pili, mwambie kwa damu ya Yesu shetani hana cha kwake hapa. Mimi ni mali ya Yesu. Nisikie kelele za shangwe. Kwa hiyo kidogo kidogo kwanza twende, nyie mmesimama tayari, mkae. Kwa hiyo kumwamini Yesu sio ujinga. Kwa hiyo kumwamini Yesu ni kuwa mjini sawa sawa. Wale maaskari wakamkumbusha mkubwa wao, akasema yule mjanja alisema siku ya tatu atafufuka. Kwa hiyo tuweke na walinzi. Wakaenda kulinda maidia. Wanalinda nani? Mjanja. Kumbe kuwa na Yesu ni ujanja. Ukitaka kuishi Manyara vizuri, ni kumpokea Mwokozi Yesu. Unasema mimi kwa akili zangu zote nimekuja kwa Mwokozi Yesu. Au sisi hapa tunakuuliza. Hivi ninyi watu wa Manyara tangu mwanze kuja hapa, mwisho kusikia mimi nimeshika kitambaa.
Huu ni wakati wa sifa.
Mshaikuona?
Au mshawahi kuona hawa vijana hawa wanapozunguka mtaani wakakwambia tuna chumvi hapa, chumvi tunaweka kwenye mboga, wenye akili tule mboga tamu. Wenye akili tule mboga tamu iliyopakwa na chumvi. Afu unaleta hapo eti kanyaga chumvi. Hebu sema hapa tunaisemea damu ya Yesu. Tunajimwaya mwaya kwa Yesu. Sema amen. Hey! Kwa hiyo sisi tuliomwamini Yesu Mwokozi, shetani amepoteza uhalali kabisa kwenye maisha yetu. Na wewe ukimwamini leo, hakika hata kama ulikuwa ulali utalala leo. Kabla hatujaenda mbinguni, hapa hapo utaanza kuona mara mia duniani kwanza, na mbinguni uzima wa milele hapa hapa. Sasa tuone kitu kingine, kitu kimoja cha ajabu sana. Natamani leo niwe taratibu sana. Unajua ni mambo haya bwana. Injili imevamiwa hii. Injili imevamiwa hii. Damu ya Yesu. Isikie vizuri huko. Ukimwamini Yesu jioni ya leo inanena mema milele na milele. Yaani nasikia raha isiyokuwa ya kawaida. Nasikia raha isiyokuwa ya kawaida. Na hii ndiyo huruma ya Mwokozi aliyoiachilia ndani ya uhai wake, kwamba damu yake lazima inene mema juu ya mji wa Babati, lazima inene mema juu ya uzao wako. Ukimkubali Yesu jioni ya leo, inanena mema, inanena mema. Walisema watoto wako watasoma, ukimwamini Yesu na Yesu inasema watoto wako ndio maprofesa wa hivi vyuo vikuu vya Tanzania. Walisema mume wako atafukuzwa kazi. Ukimwamini Yesu, damu yake tupa inasema wewe na mpromote awe mkubwa, hichi cheo hakimtoshi. Hichi cheo hakimtoshi. Wewe umepambana huko na kumbe kuna damu inatusemea, inatusemea. Watu wakisema, yeye inasema huyu ni mwanangu, huyu ni mwanangu, huyu alinipokea kwenye ule mkutano, waliokuja wanachuo walimwamini Yesu, huyu ni mwanangu, huyu ni mwanangu. Ayayayayayaya, yaani ni ajabu mno. Mwanachuo mmoja alikuwa analeta usela usela, kumbe pamoja na usela, usiku akilala anaona mkono unatokea, unatokea, unazima switch, chumba chote kinakuwa giza. Amekaa hajaona vizuri, mkono unatokea tena ukutani, unauona nywi, unawasha switch, anatulia. Siku ya kwanza akasema, ah, mbona haya mambo ni makubwa hivi? Akasema labda ni kawaida. Amelala tena siku ya pili, anaona mkono unatokea nywi, unawasha taa, hajakaa vizuri, unaotokea tena unauzima tena. Muulize mwenzako wa Manyara hapo, ungekuwa wewe ungefanyeje kwenye hicho chumba? Sasa yule kijana wakati wenzake wanapita pita, wakamkuta akili haijatulia, wakamwambia shida ni nini? Akaniambia jamani, mlina makubwa. Wanasema ukishangaa siku ya Musa, siku ya Firauni, sasa hapa yamenifika. Wakamwambia ni madogo, muamini Yesu. Yesu ni njia, Ambao mlali usiku 50,000 50,000, ambao mlali usiku 50,000 50,000, wale ambao mnauma migongo migongo 10,000 10,000. Alifikiri sisi tuna mambo ya madogo madogo kama ya hivi. Hayo ni ya kitoto kwanza. Akafikiri nije na shilingi ngapi mtumishi? Nikamwambia uje na shilingi ngapi, njoo na moyo wako. Unaniambia kweli ama? Unaniambia mbona wengine wanatuambia twende 100,000 500,000? Nikasema amna. Wewe yuko mmoja alipanda pale Kalvari akaniambia yote yamekwisha. Nikasema kijana changamka. Akaja akasema kwa tunafanya, nikamwambia piga magoti tu. Hapo namuona mtu anayesoma master yake anapiga magoti. Sema Bwana Yesu we. Unajua ukifumaniwa huko utakuja mwenyewe kwa Yesu, umekimbia mbio. Subiri ya kufike. Injili inahubiriwa hapa bure, unaikataa. Unasema una dini yako, subiri ya kufike. Utatutafuta hata kwa na simu yangu sipokeagi ovyo ovyo mimi. Hamna. Sipokei. Hapa ndio unatakiwa ulete mambo yako ili Yesu aingie ndani yako, maana yeye ni moto. Kijana akasema unafanyaje? Nikasema sema Yesu, Yesu. Hivyo hivyo. Akasema, nikasema kalale leo. Akaenda kulala. Alfajiri amenipigia simu. Mzee, hivi kumekucha kweli Gideon? Nikamwambia hivi kumbe mimi nikilala kama sina test ya asubuhi au sina ratiba ninaweza nikafikiri saa 6, kumbe mchana kabisa. Yaani lala kama katoto kachanga. Ukiokoka usingizi wako ni mtulivu, maana iko damu ya Yesu. Hebu piga makofi kwa Yesu. Nisikie kelele za shangwe. Shangwe kwa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Akawa ananiambia ni hivi hivi, hakuna kingine. Nikamwambia maisha ni hivi hivi, ni hivi hivi, ni hivi wewe, ni hivi hivi. Yani ukitaka unaona fanya, akasema ukitaka unaona sema hivi, Baba, katika jina la Yesu, ile damu yako ya thamani inifunike, nataka kulala kama mtoto mchanga, alafu lala. Yule kijana analala, anaamka ananiambia, wewe kumbe kwa Yesu kuzuri hivi. Wewe hakujua huku kuna kijito cha damu ya Yesu. Ukimwamini Mwokozi kinakuja chenyewe, kinapita na mambo yako, kinapita na changamoto zako, kinaitwa kijito cha damu ya Yesu Mwokozi. Ndani ya hiki kijito wenzako ndimo tunaogelea, humo ndimo tunaogelea, tunaogelea humo. Ukitaka kunipata mimi mpaka uitoboe hiyo damu, na ielewa hiyo, tunaogelea humo. Na mimi nimewapa mtihani wahubiri wenzangu, kama mnaweza kufeki damu ya Yesu mniambie tuifeki. Kumbe yenyewe haijawahi kufekiwa, maana ni uhai wa Mwokozi Yesu. Watafeki vitu vingine, ila sio damu ya Yesu. Yenyewe ni mbichi, inanena mema jioni ya leo, inatakasa jioni ya leo, inaponya jioni ya leo. Sema amen. Yule kijana alikuwa na dini nzuri sana, lakini haikumsaidia. Umesikia, unanisikia kwenye hizo nyumba? Hizi ukuta zina mambo mengi. Msione hizi ukuta hizi zingekuwa zinasema humo ndani watu walale.
Najua.
Mara mwingine kutu kete kete. Wenzako tukipiga aga hii
Imeisha hiyo 2 kwa 2. 2 kwa 2 imeisha hiyo baba.
dada umoja, nikiwa mkoa mmoja hapa Dodoma, wilaya moja pale Dodoma, akasema yeye akiwa anatembea anapigwa kofi Moja zito. Hajui mkono umetoka wapi. Akasema, mtumishi, nimezunguka sana, ninasikia mara kuna kukanyaga nini ukombozi, ninaenda nikanyage walau nyayo zikombolewe, maana huenda zimekanyaga matakataka. Hamna. Kwa yani siamini pia. Nikamwambia, kwa hiyo majira gani kama unapata hata muda wa kutoka out na watoto wako, mnaongea mawili matatu, mshukuru Bwana Yesu. Mwenzako anaogopa hata kutembea peke yake mtaani, maana akitembea tu ukofi pa. Usituone tumekuwa kama tumevurugwa hivi wewe.